Kula chuma hicho. Katika hali isiyo ya kawaida, msichana mmoja ameweza kuolewa au kufunga ndoa na babu mwenye umri wa miaka 99. Msichana huyo aliolewa nchini Kenya, eneo la Uasin Gishu, ambaye aliolewa na kapera mwenye umri wa miaka 99, ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza tangu harusi yao siku zilizopita. Binti huyu anaitwa Alice Jepkorir alifunga pingu za maisha na mzee Butuk huko Soi, kaunti ya Uasin Gishu, na kulingana naye ni baraka, kwani alikuwa amekata tamaa ya kuolewa tena. Alisema kuwa mpenzi wake wa awali alimwacha, lakini mzee huyu mwenye umri wa miaka zaidi ya 90, mwenye miaka 99, mzee Butuk alimchukua pamoja na watoto wake. Mwanamke kutoka Uasin Gishu ambaye aliolewa na mchumba mwenye umri wa miaka 99 mwishoni mwa juma lililopita amemwagia sifa mume wake kwamba ni baraka kuu kwake kumpata mwanaume huyo. Alice Jepkorir na mzee Johana Butuk walifunga pingu za maisha weekend iliyopita na ilikuwa mara ya kwanza kwa babu huyo kupata jiko, kwani amekuwa kapera maisha yake yote. Akiongea na waandishi wa habari, Alice ambaye mumewe amemshinda miaka 59 alisema anampenda kwa sababu ni binti mtulivu na hana matatizo, tofauti na mabarobaro wachanga wa rika lake, vijana wasio na huruma. Binti huyu au mama huyu aliweza kufurahia penzi na babu huyu mwenye umri wa miaka 99 na amesema kwamba mahusiano yao yatakwenda vizuri. Alisema kuwa alikuwa amekata tamaa ya mapenzi baada ya mchumba wake wa awali kumtelekeza, lakini mzee huyu John Butuk kutoka Uasin Gishu alivyompokea, jinsi alivyokuwa na kumuonesha upendo wa dhati, na hatimaye wakafunga pingu za maisha. Kwa upande wake mwanaume huyu alisema yeye na mke wake mpya wanahusiana kwa ukarimu na kwa amani zaidi, wako pamoja. Katika hali isiyo ya kawaida, watu wamechukulia kwamba pengine hii ni ndoa ya huyu mwanamke kutamani kufika kwa babu huyu ili apate urithi mkubwa alionao. Lakini cha kushangaza, mzee huyu hana mali nyingi kiasi hicho, lakini mwanamke huyu aliyeolewa na babu mwenye miaka 99 alimpenda kweli kweli na wameamua kuoana. Ni hali isiyo ya kawaida katika jamii zetu za Kiafrika, mwanamke mdogo kuolewa na babu mwenye miaka 99. Lakini mapenzi hayachagui. Mapenzi ni upofu, hayaoni. Atakayechaguliwa huyo huyo ndiye atakayekuwa sahihi kwa huyo aliyemchagua. Hivyo kuwa makini, jiandae, wa kwako anakuja.